Sasa huu ndio uungu wa Roho Mtakatifu. Moja, hana umbile. Kwa hiyo hakuna mahali wanaweza kutudanganya Roho Mtakatifu ana umbile. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Yaani hapo ulipo ukimpa nafasi Roho Mtakatifu anakaa na wewe. Tunawezaje kuona Roho Mtakatifu kwetu? Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 16. Tuko kwenye darasa la kukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kumtambua Roho Mtakatifu kwa kanisa, kumtambua Roho Mtakatifu kwa mtu mwokovu, mwongofu. Roho Mtakatifu kwa waimbaji, praise team ya El Olam, Roho Mtakatifu kwa waombaji, Roho Mtakatifu kwa viongozi, Roho Mtakatifu kwa wachungaji.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine.
Ndio. Na Yesu anasema sasa, sikiliza, ofisi ya mwana inaomba kwa Baba. Mnanielewa hizi ofisi zinavyofanya kazi sasa? Unaweza ukaelewa zile ofisi zinavyofanya kazi. Sahihi, Yesu yuko duniani, Roho Mtakatifu hayupo, Baba yuko mbinguni. Ofisi ya mwana inaomba, inazungumza juu ya wanadamu. Nitaomba ofisi kuu ili Baba alete msaidizi, maana mimi imenipasa kuondoka. Kwa ofisi ya Yesu Kristo inaomba, inapeleka maombi kwamba majira ya kuwepo yamekwisha, ila hawa watu pasipo Roho hawawezi. Kwa hiyo ofisi ya Yesu inatuonyesha kitu cha ajabu mno, ambaye leo hii kwa kanisa, kitu ambacho mstari huu umekibeba, Roho Mtakatifu kwa kanisa, Roho Mtakatifu kwa mwamini au kwa mwongofu, anakuja kukaa ndani yako kama msaidizi, msaidizi wa hicho kipawa, msaidizi wa hiyo huduma, msaidizi wa huo wito, usaidizi wa wokovu ulio nao. Pasipo kumpokea Yesu Kristo, pasipo kumpokea Roho Mtakatifu, hauna msaidizi. Acha niwachekeshe. Watu wengi waga wanaamini wakioa watafanikiwa kwenye huduma. Never. Watu wengi wanaaminiki mme ni msaidizi au mke ni msaidizi, sio kwenye huduma. Msaidizi wa huduma ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho msaidizi wa huduma sio mke kama watu wanavyofikiri kwamba akioa atatulia. Nani kasema kwamba akioa huduma itaenda? Nani kasema? Roho Mtakatifu uliye naye ndio atakusababisha huduma iende. Kwa hiyo usipotafuta roho hata kwenye ndoa, hata kama utaoa sijui muombaji, roho akikosekana umeisha. Hata ukiolewa na mtumishi wa Mungu, roho akikosekana umeharibiwa. Watu wengi wameolewa na vipawa wakakosa roho. Watu wengi wameolewa na kipawa. Wachungaji, mitume na manabii wameoa vipawa wakifikiria nimeoa kaimbaji huduma itaenda. Roho yuko wapi? Nimeoa mwanamke kama simba, akiunguruma anaunguruma, roho iko wapi? Wamefeli. Kwa hiyo cha kwanza kwa kanisa ni kumpa nafasi Roho Mtakatifu kuliongoza kanisa kwa mwongofu mpya, kwa mwongofu uliyeamini ndani ya Kristo. Lazima umpe nafasi Roho Mtakatifu akuongoze, maana ndiye msaidizi juu ya huduma. Vipi nitasimama kesho? Roho Mtakatifu. Vipi nitahubiri kesho? Roho Mtakatifu. Vipi nitaimba nyimbo gani? Roho Mtakatifu. Akiondoka huyo, utaimba Ikabod, utatafuta nyimbo za kuimba na hazina mpenyo. Rudia kusoma 16 inasema,
Nami nitamwomba Baba,
nami nitamuomba Baba. Ofisi ya mwana inasema nami nitamuomba Baba, ofisi ya Mungu Baba. Ehe.
naye atawapa msaidizi mwingine,
Alafu na yeye atatupa msaidizi. Endelea.
ili akae nanyi hata milele.
Kumbe Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Roho Mtakatifu kwa kanisa, moja nimesema ni msaidizi. Kwa mokovu ni msaidizi. Kwa nini? Ili ushinde, anakuja kukusaidia ili usimame, ili uweze, ili ushinde. Usipokuwa na Roho Mtakatifu kama msaidizi, dhambi itakushinda, itakumiliki. Mapepo yatakushinda, yatakumiliki. Dunia itakushinda, itakumiliki.
Ila anapokuja msaidizi, anakaa ndani yako. Hey. Anaanza kufanya vitu ambavyo mbingu inavitaka kwako. Ulikuwa huwezi, unaweza. Kushinda dhambi, unashinda. Kwa nini? Unajua kwa nini watu wanashindwa kushinda dhambi? Ni kwa sababu roho ndani yao hajakaa. Kushinda dhambi inakuwa ngumu. Roho hajakaa, na kama amekaa, kuna namna hawajamuelewa. Kwa hiyo kukua katika wokovu imekuwa shida. Kwa nini watu hawamuelewi Roho Mtakatifu? Kwa sababu hawajakuwa kwenye wokovu. Na Roho msaidizi asipokuwepo, wewe huwezi chochote. Utashindwa. Hata kusamehe utashindwa. Omba utashindwa. Sababisha basi mbingu isifunguke, huwezi. Ondoa roho, huwezi. Kemea pepo, huwezi. Maana msaidizi ndani yako hayupo. Lakini anapokuja yeye msaidizi, anatupa kushinda, anatupa kupiga hatua. Kwa hiyo kwa kanisa tena narudia, Roho Mtakatifu kwa waimbaji tunahitaji Roho Mtakatifu. Kwa waombaji tunahitaji Roho Mtakatifu. Kwa viongozi wa El Olam tunahitaji Roho Mtakatifu. Awe kiongozi wa kila jambo. Hapa tunaenda. Roho Mtakatifu asipokuwepo huleta shida kwa mtu, kwa sababu anayatenda mambo ya dunia, si mambo ya roho. Atafanya mambo ya kidunia ndani ya kanisa pasipo maelekezo ya nani? Ya Roho. Atatekeleza vitu vya ulimwengu ndani ya kanisa kwa sababu hofu ya Mungu na maelekezo ndani yake hayapo. Kitabu cha Yohana 14 tuone kwa nini Roho Mtakatifu anakuja kuwa msaidizi ndani yako. Mstari wa 25 mpaka 26. Tuone sababu ya kuwa msaidizi kwa mtu mwongofu au kwa kanisa.
Wakati nilipokuwa nikikaa kwenu.
Ndiyo.
Lakini huyo msaidizi,
Lakini huyu msaidizi, huyu Roho Mtakatifu
huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu.
ambaye Baba atamleta. Sikiliza, ofisi ya Baba itamtuma Roho Mtakatifu kupitia Yesu Kristo. Kuna kitu nataka unielewe. Pasipo Yesu Kristo huwezi kumuona Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu huwezi kumuona Yesu Kristo. Pasipo Yesu Kristo huwezi kumuona Baba. Anasema kupitia ofisi ya Yesu Kristo ndipo Roho Mtakatifu atakuja. Yaani huyo Roho atawajia kwa sababu mimi nimemuomba Baba. Rudia kusoma mtu aelewe.
Anasema, hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu,
Lakini huyu msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, Yesu anasema mwenyewe, huyo msaidizi wa huduma, huyo msaidizi wa maombi, huyo msaidizi wa kanisa, huyo msaidizi wa waimbaji, huyo msaidizi wa waombaji, huyo msaidizi wa waliomkiri Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu. Hasemi msaidizi roho nyingine. Maana kuna wengine wanasemaga bora ukanunue pepo jini ambalo litakulinda. Huyo Roho Mtakatifu si roho nyingine. Huyo Roho Mtakatifu msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye
ambaye atampeleka kwa jina langu.
atamleta. Kwa hiyo ili Roho Mtakatifu awepo, lazima Yesu awepo.
Yes.
Mtu anaanzaje kupinga Utatu Mtakatifu? Haupo.